Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faidatu liqadai lhawaij, faida kwa kukidhi mahitaji yoyote yale mtu ambaye anayekuwa na haja, mahitaji ya kiriski, mahitaji ya kimaradhi, mahitaji ya mahusiano, basi atafata utaratibu huu hapa ambao umeelekezwa na watu wa ilmu hizi. La kwanza atalofanya, jambo la kwanza kwa mtu ambaye anayetaka kukidhiwa haja yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataswali rakaa nne, na rakaa ya kwanza atasoma alhamdu pamoja na alam nashraha, na rakaa ya pili alhamdu na surati al-Ikhlas, bimaana qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada ya kumaliza hizo raka nne kwa sura hizi tulizozitaja, atakaa chini baada ya salamu, atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 166. Kisha atafanya salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 166. Baada ya hapo atasoma uradi huu, la ilaha illa Allah alwahabu arrazaq, la ilaha illa Allah alwahabu arrazaq, la ilaha illa Allah alwahabu arrazaq mara 4480, mara 4480. Na hii ni siri adhimu sana kwa wale, hata wale ambao walofungika katika mambo yao. Unapousoma uradi huu wenyewe tu unakuwa ni tiba ndani ya jambo zima la mtu ambaye alofungika. La ilaha illa Allah alwahabu arrazaq, kwa hesabu hiyo. Lakini unaweza ukaongezeka vile vile hii uradi huu ukasomwa mara hiyo 4480, ukasomea katika maji ya mvua kwa hesabu hiyo, nayo maji yakawekewa na miski na mafuta kidogo, basi akawa mtu anafanya iktisali kwa kujipaka ama kwa kuoga kwa muda siku 7, basi Mwenyezi Mungu anamtolea dhohali ambayo alikuwa nayo katika mwili wake inshallah. Salamu alaykum.